B Levo, unahisi ni bahati, unahisi ni kipaji au ni uwekezaji ambao unaendelea kuusema unapata nafasi ya kufanya collab na Diamond?
Yeah.
Cause mpaka sasa hivi una collab kama mbili, kuna Shusha ambayo of course ilitoka na video and then sasa hivi Amen ambayo imetoka na video.
Yeah. Yeah.
Wapo wasanii wengi ambao tunasikia tu wana collab na Diamond zipo ndani, audio bado hazijatoka na hata mpango wa video hujui kama hata utatoka.
Yeah. Wala video.
Na wengine unaweza ukashangaa labda wakapata collab lakini video zinawezekana zikawa challenge kuzipata.
Yeah.
Kwako wewe ni ukaribu au ni huo uwekezaji ambao unaufanya au ni talent au ni nini?
Kwanza cha kwanza kabisa ni upendo wa Diamond mwenyewe. Na nikisemaga hii, unajua hii inanikujaga kunileteaga matatizo mbeleni.
Shida kidogo.
Lakini siwezi kuficha uhalisia. Diamond Platnumz ananipenda.
Got too much love for you.
Yes, ananikubali na anasimama na mimi hata sehemu ambapo anaona nimechemka, tunakaa ndani, ananiambia Baba Levo, hapa na hapa, hapa umechemka, hapa tunaondoka hivi, tunaondoka hivi. Ndio maana ukisikia namuita baba mzazi, watu wanaona kama vile Baba Levo unakufuru. Hapana. Unajua wewe nakupa tu Danieli, nakupa tu mfano hai. Mtu ambaye anakulea ndio mzazi wako.
Mlezi.
Umesikia huyo? Huyo ndio mzazi wako wewe. Unasema baba mlezi, baba nani? Huyo ndio mzazi. Au sio bana?
Kwa tafsiri yako ya.
Yes, kwa tafsiri yangu, kwa sababu kwa namna ambavyo part anazo play, nikiangalia namna ambavyo nilivyokuwa, naona kabisa kwamba sasa hivi ningekuwa kwenye heka heka nyingine tofauti tofauti.
Jinsi alivyokuchukua.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda.